Unasikiliza Kiss Report na hii ni ripoti maalum.
Leo ni siku ya Jumanne, siku ambayo tumempoteza mdau wetu wa Kiss Report ya Kiss FM ambaye bila shaka umewahi kumsikiliza na kumfuatilia kwa undani kuhusiana na maisha yake katika ripoti maalum na ukamfahamu kwa undani kuhusiana na maisha yake. Je, unamfahamu ni nani huyo?
Kwa jina halisi naitwa Mohamed Bakari Fungafunga. Nimesoma shule ya msingi Kigogo Darajani kipindi kile. Sasa hivi wanaita Gile Maneno Tuhinda. Mpaka mwaka 76, nilizaliwa mwaka 1961 tarehe 11 mwezi wa 6, na mwaka 77 nilianza sekondari pale Mpwapwa, nikamaliza mwaka 80, na baada ya hapo nikaingia katika tasnia ya uchoraji. Baba yangu alinipeleka kwa mtu mmoja anaitwa Bernard Mtakiawa pale mtaa Mkruma.
Miaka gani hiyo alikuwa?
Miaka 81 82. Kwa hiyo nikaendelea kujifunza fuza pale mpaka nikawa fundi kamili, nikawa ni mchoraji mkuu pale, na kipindi kile wachoraji wengi Dar es Salaam wakinifahamu, na ndiye mtu wa kwanza, kazi yangu ya kwanza najivunia.
Huyo ndiye Mzee Jengua ambaye leo mapema tumepata taarifa kuwa amefariki dunia, ambapo wadau wengi hasa tasnia ya filamu wameonyeshwa kushtushwa na msiba huo. Lakini je, unaifahamu moja changamoto ambayo amekutana nayo katika kazi yake?
Kwa mfano, siku moja wakati nasafiri na Mbeya, nilipanda basi moja, wakawa wanaonyesha movie moja inaitwa Big Surprise, ile ambayo nilikataa maiti ya mwanangu. Kumbe kuna mimi nikaa ya nyuma. Kumbe wakati tunaangalia kuna mama mmoja alikuwa analia kila akiangalia, mzee huyu hafai kabisa hata kuonekana. Unaona? Lakini wakati tunashuka sasa pale nani Ruaha Mbuyuni pale kuna ile mesa. Huyu ndio mkango alikuwa anakuuliza huyu. Basi mama, huyu baba sitaki kabisa kumuona. Unajua anachukulia ukweli. Na nilifika Mbeya kule kuna watoto kwa sababu bwana sio ndio kumwambia bibi yao, sio hivi tumuona yule baba yule mwenye roho mbaya yule. Mama kalazimisha mpaka aletwa nilipo. Akasema hivi, mimi naomba kuuliza baba, wewe una roho mbaya hivi, huko nyumbani kwako hamna wachungaji? Piga magoti. Basi nipige magoti bwana. Basi akanifanya maombi pale. Akasema huko kwanza sio kabadilika. Nikamwambia nibadilika, sina roho ile tena. Na kuna mama mmoja siku moja anatembea Kariakoo, kuna mtu mmoja jengua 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 yuko wapi? Aligeuka. Basi namwendea nifika kule kusalimia, nikastuka na kofi. Nimepigwa kofi. Kofi kwa sababu kuna roho mbaya mshenzi wewe. Wewe una adabu. Mama mtu mzima. Basi ambaye unacheka mpumbavu mkubwa. Tena wewe una bahati kwa watu wamekuja kuokoa hapa. Kabla asante bwana. Ndio hivyo mama. Lakini watu wengi unajua zamani walikuwa hawajui. Kwa mfano kama vitu vya Mwenda. Watu walikuwa wafikiri labda ndio walivyo kweli. Lakini mtu mmoja safi tu wala hana tatizo. Ila tuwakilisha jamii. Lakini yanapotokea matukio kama haya, tunajua kabisa kwamba ujumbe kweli unafika kwa wananchi. At least hata watu 100 wasipojirekebisha, watatu wanne wakijirekebisha, tumepiga hatua. Kwa sababu mambo tunafanya sisi ni sawa sana. Kila siku mashehe wanazungumza msikitini, kila siku mapadri wanazungumza makanisani, kila siku wachungaji wanazungumza makanisani. Unaona? Kuna baadhi ya mambo yaliyojificha na ambayo tunatoa hadharani. Kwa hiyo ndio hivyo. Nashukuru sana, nimeishi na watu vizuri sana. Na labda nikwambie kitu kwamba mimi katika Tanzania hii hakuna sehemu nisiyokanyaga.
Moja jambo ambalo nitaendelea kumkumbuka ni pale aliposema kwamba hata yeye ataondoka, na hivyo leo imetimia. Amekiasa kizazi ambacho kinaendelea kuzingatia kwa makini alichoelekeza.
Akishapata kajina kadogo tu anakuwa dharau. Ukimpigia simu hapokei simu. Simu kama hajahifadhi kwenye simu yake hapokei. Sasa mimi naambia pengine babako hana simu. Kuna msiba nyumbani, kazima simu ya mtu akupigie upokee. Hujakuta amezika kule. Ni ujinga. Halafu hataki kuwasaidia hawa underground hawa. Anataka hela mahela sio milioni 5 milioni 10. Wakati yeye mwenyewe tokeo huko chini. Wasaidie na watoto hao wazidi wapande. Kwa sababu gani? Si kina sisi namshukuru sana kina marehemu Mzee Pwagu, kina marehemu Mama Mbiriki, wasaidia sisi. Na mpaka leo wameondoka, tumebakia sisi. Lakini sisi pia tutaondoka, tujue kizazi kinachokuja, je, tasnia ndio itakuwa imekufa? Haitokufa tasnia. Ndio maana tumejitahidi, tunajitahidi, hasa mimi ni mmoja wapo kuwasaidia underground, nawasaidia sana hata ukipata kidogo tu. Lakini mimi na makakangu marehemu Mzee Majuto aliniambia, kaka, unajua underground unapokuita kubaliana nao, nenda. Unajua tena, asante mzee, asante mzee. Kwanza kuna jambo moja.
Hata Hivyo katika mazungumzo yangu na Mzee Jengua hakusita kutoa ushauri kwa wasanii.
Ushauri kwa wasanii, mimi nachoomba tuwe wabunifu. Unajua ubunifu wetu umeshakwisha sasa hivi. Hatuna ubunifu tena. Unaona? Hatuna ubunifu kabisa. Tunachokifanya tunarudia yule yule, tunarudia meme, tunabadilisha makarakta tu, wachezaji tu. Lakini tubuni vitu ambavyo vipo. Bado kuna vitu vingi sana vya kucheza. Unaona? Kwa mfano, na tukubali, tusitake siku 4 5 wiki mbili tumemaliza movie. Tukubali. Kwa mfano kama mtu unaweza ukalishwa poli, mtu analiandaa poli, anapanda, anafanya mpaka mazao yanamea, mvua inakuja mpaka anakuja kuvuna, anakwenda kuuza kwenye gulio. Hatuna. Kwa hiyo movie unaweza kucheza miaka mitatu ukafuata hatua baada ya hatua, lakini sio tucheze movie siku 3 4 basi tumeshani.
Nimalize kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Na hivyo ndivyo msikilizaji, tumehitimisha ripoti maalum kwa siku hii ya leo. Hivyo usikose kusikiliza kwa siku ya kesho. Mimi ni Musa Khalid.